Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuheshimu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuheshimu.
Mungu Baba ulinzi wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba ulinzi wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba ushindi wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba ushindi wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuhitaji.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuhitaji.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuabudu.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuinamia.
Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu Baba uwezo wetu, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu Baba twakuinamia.
Mungu Baba, Mungu wetu, Mungu Baba twakuinamia.
Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe nasema.
Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe nasema.
Shangwe nasema shangwe nasema shangwe nasema
Haleluya, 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 shangwe nasema haleluya.
Shangwe, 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 haleluya, shangwe nasema haleluya.
Shangwe nasema
Haleluya, shangwe nasema haleluya.
shangwe nasema
Haleluya, shangwe nasema haleluya.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye atosha, yeye atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Yeye anaponya, yeye anaponya, Bwana wa mabwana, yeye anaponya.
Yeye anaponya, yeye anaponya, Bwana wa mabwana, yeye anaponya.
Yeye ajeruhi, yeye ajeruhi, Bwana wa mabwana, yeye ajeruhi.
Yeye ajeruhi, yeye ajeruhi, Bwana wa mabwana, yeye ajeruhi.
Yeye ajeruhi, yeye ajeruhi, Bwana wa mabwana, yeye Anaitwa Mungu, tumuabudu.
Anaitwa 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 Mungu Baba, anaitwa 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 Mungu Baba, anaitwa Anaitwa
Anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, uweza wa yote, anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, uweza wa yote, anaitwa Mungu,
Anaitwa Anaitwa Mungu Baba, anaitwa
anaitwa Mungu, uweza wa yote,
Anaitwa Anaitwa
anaitwa Mungu,
Anaitwa Mungu Baba, anaitwa
anaitwa Mungu,
Anaitwa
tumwinamie, anaitwa Mungu,
Anaitwa Anaitwa Mungu anaitwa
Baba, anaitwa Mungu,
Anaitwa
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wote, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Umewashangaza wote, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wa mwisho, umetutetea Bwana, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wa motisha, umetutetea Bwana, hakuna
Aliye
kama wewe, Mungu wetu.
Hakuna aliye,
Aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Hakuna aliye,
Aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Hakuna aliye,
Aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wetu.
Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Haleluya.
Wewe ni
Twakuabudu Mungu mtakatifu.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Twakuabudu Mungu mtakatifu. Twakuabudu Mungu mtakatifu. Twakuabudu Mungu mtakatifu. Twakuabudu Mungu mtakatifu. Twakuabudu wewe Mungu mtakatifu. Baba unayetawala.
Twakuabudu Mungu mtakatifu, twakuabudu Mungu mtakatifu, twakuabudu wewe Mungu mtakatifu, Baba unayetawala.
Twakuabudu Baba, twakuabudu Mungu wa miungu, twakuabudu
Twakuabudu wewe Mungu wa miungu, twakuabudu Mungu wa miungu, Baba unayetawala.
wewe Baba, twakuogopa Mungu wa utisho, twakuogopa
Twakuogopa Mungu wa utisho, twakuogopa wewe Mungu wa utisho,
Baba,
Baba unayetawala.
twakuhitaji Mungu wa uzima, twakuhitaji
Twakuhitaji Mungu wa uzima, twakuhitaji Mungu wa uzima,
wewe Baba,
Baba unayetawala.
twakutamani Mungu wa baraka, twakutamani
Tamani, twakutamani Mungu wa baraka, twakutamani wewe Mungu wa baraka,
Baba,
Baba unayetawala.
twakuheshimu Mungu wa adhama, twakuheshimu
Twakuheshimu Mungu wa adhama, twakuheshimu wewe Mungu wa adhama,
Baba,
Baba unayetawala.
twakuabudu Mungu mtakatifu, twakuabudu
Twakuabudu wewe Mungu mtakatifu, twakuabudu Mungu mtakatifu,
wewe Baba,
Baba unayetawala. Tunakuabudu, tunakuabudu, wewe ni Mungu, tunakuabudu,
wewe ni Mungu, tunakuabudu
tunakuabudu, tunakuabudu, wewe ni Mungu, tunakuabudu,
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunanyenyekea
tunanyenyekea,
miguuni mwako Baba, tunanyenyekea,
tunanyenyekea,
tunanyenyekea
tunanyenyekea,
miguuni mwako Baba, tunanyenyekea.
tunanyenyekea, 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 wewe ni Mungu, tunanyenyekea, Tupate kufahamu tena.
Tupate ufahamu tena, tupate ufahamu tena,
Tufundishe tena Bwana,
tupate ufahamu tena,
tufundishe tena Bwana,
tupate kufahamu tena,
tufundishe tena Bwana,
tupate
Bwana tunampenda milele. Haleluya. Heshima na utukufu ni wako Bwana wa majeshi. Heshima zote, heshima na utukufu ni zako Bwana wa majeshi. Uzipokee heshima na utukufu ni zako Bwana wa majeshi. Miujiza zote, heshima na utukufu
ni zako Bwana wa majeshi.
Oh, Miujiza yote, heshima na utukufu
ni zako Bwana wa majeshi.
Oh. Uzipokee heshima na utukufu ni zako
Bwana wa majeshi.
Ni zako
Bwana wa majeshi.
Ishara zote, heshima na utukufu ni zako
Bwana wa majeshi.
Ishara zote, heshima na utukufu
Ni zako Bwana wa majeshi.
Heshima zote, heshima na utukufu
Ni zako Bwana wa majeshi.
Heshima zote
Bwana wa majeshi.
Uzipokee
Heshima
na utukufu
Bwana wa majeshi.
Oh, miujiza yote na utukufu ni zako
Bwana wa majeshi.
Oh, miujiza yote, miujiza na utukufu
Ni zako Bwana wa majeshi.
Miujiza yote, miujiza na utukufu, utukufu,
Bwana wa majeshi.
Miujiza yote na utukufu ni zako
Bwana wa majeshi.
Na ishara zote na utukufu, utukufu
Ni zako Bwana wa majeshi.
Na ishara zote, ishara na utukufu
Ni zako Bwana wa majeshi.
Na ishara zote
Na utukufu
Oh.
Ni zako Bwana wa majeshi.
Ona miujiza yote, miujiza na utukufu.
Ni zako
Oh, miujiza yote. Oh, yeah. Oh, miujiza yote.
Ni zako Bwana wa majeshi.
Oh, uzipokee heshima. Na utukufu
Ni zako Bwana wa
Pokee heshima na utukufu ni zako Bwana wa majeshi.
Na utukufu ni zako Bwana wa majeshi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu wa roho za wote wenye mwili ainuliwe.
Amen.
Ni siku ya kujua kwamba yuko Mungu, amen, anayestahili kuabudiwa, amen.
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 Mungu ambaye ishara zote, maajabu yote yako mikononi mwake.
Amen.
Mungu ambaye uwezo wa kuua na kuweka hai uko mikononi mwake. Ndio maana tukisema kwamba miujiza yote na utukufu ni zako Bwana wa majeshi. Ni Mungu wa ajabu zote, ajabu zote na utukufu ni zako Bwana wa majeshi.
Ni zako Bwana wa majeshi.
Uzipokee heshima na utukufu ni zako.
Na utukufu Bwana wa majeshi.
Oh, heshima zote
Heshima
na utukufu
na utukufu ni zako Bwana wa majeshi.
na uzipokee na utukufu oh,
Na utukufu ni zako Bwana wa majeshi.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Ndiyo namna hiyo. Ndio maana tunaangalia muujiza wa Bwana katika kitabu cha Mwanzo 1. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Ndugu Engineer Zaka, Mungu akubariki Bwana. Haleluya. Nikikuona wewe najua nyumba zinasimama. Nikikuona wewe najua magorofa yatasimama. Haleluya.
Amen.
Sina wasiwasi na vipimo vya simiti wala chuma. Haleluya.
Amen.
Nikitaka kujua ukweli wa simiti namuuliza injinia wangu pale. Bwana, huyu jamaa ambaye ameweka wilbaro 6 kwa mfuko mmoja ni halali kweli? Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Tunaona Mwenyezi Mungu akitufunulia jambo japo wengi hawajaliona wala kulijua. Haleluya.
Amen.
Unapozungumza kuhusu giza, unazungumza kuhusu Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Unapozungumza kuhusu giza, unazungumza kuhusu Mungu mwenyewe. Maana yeye hutenda mambo ambayo imepita fahamu ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Nisomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tuone uumbaji na unamaanisha nini kwetu sisi watu wa ufalme huu. Ufalme huu wetu. Wow, Bwana. Haleluya.
Amen.
Heshima zote, ajabu zote, miujiza yote ni ya Mungu wetu. Nisomee haraka upesi.
Nitasoma ndani ya uwepo wa Bwana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ningependa wakati tunasoma loud and clear ili kwamba isikike.
Na wale ambao watavuka upande huu.
Amen.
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 Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Amen. Nitarudia mstari huo.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kilichotangulia kuwepo ilikuwa ni giza. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Na kuna kitu Mungu anatuonyesha hapo, maana tutalichambua neno leo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tutalichambua neno na tupate kuelewa giza ni nini, giza ni nani, na chanzo cha giza ni nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata kabla ya kuwepo nuru, giza lilikuwepo na ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata kabla ya nuru kuwepo, Mungu alikuwepo.
Amen.
Na Roho wa Bwana alikuwepo ndani ya giza nene. Mwambie mwenzako ndani ya giza nene.
Ndani ya giza nene.
Ndani ya giza nene.
Endelea.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Kwa hivyo kilichotangulia ilikuwa ni giza. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Na giza ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana unaona kwamba ili mtumishi wa Mungu Yakobo aingie katika nuru, ilikuwa ni lazima alishinde giza ili aingie kwa nuru. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni lazima apigane na Roho wa Bwana ili aingie katika nuru.
Amen.
Rudia mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Lakini ili kwamba utoke kwa giza uingie kwa nuru, ni lazima ushindane na wagiza.
Amen.
Nipatie kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa Oh Baba, naomba kufunuliwa nawe, sitoki hapa usiponifunulia. Baba, naomba kufunuliwa nawe, sitoki hapa usiponifunulia.
Baba.
Hey, haleluya!
Amen.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Wacha tufunuliwe na Bwana. Nisomee hapo Mwanzo 32 mstari wa 24. Oh, usiponifunulia. Bwana tufunulie.
Amen. Nitasoma kwa uweza wa Mungu. Mwanzo 32 mstari wa 24 unasema hivi. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Kwa hivyo wakati wa kushindana ilikuwa ni wapi? Usiku. Haleluya.
Amen.
Maana alishindana usiku kucha mpaka alfajiri. Walishindana wakapigana usiku kucha mpaka alfajiri. Alafu ikakuwaje?
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Haleluya.
Amen.
Inadhihirisha kwamba mapigano hayo yalikuwa ni usiku, wakati kuna pambazuka. Maana Bwana anataka kutufafanulia zaidi giza na nuru. Haleluya.
Amen.
Akawa ameweka vipimo vya giza na akawa ameweka vipimo vya nuru.
Bwana, tumepigana usiku kucha, sasa imefika na alfajiri kuna pambazuka, wacha mimi niende. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani?
Ndio.
Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Kwa nini?
Maana umeshindana na Mungu wa watu, umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Kuwa clear. Rudia tena, umeshindana?
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Umeshindana na Mungu na watu. Ni lazima kila wakati ushindane na Mungu na watu. Haleluya.
Amen.
Ameshindana na Mungu na watu. Kwa sababu gani? Ni lazima kushindana. Kama wewe unainuliwa juu, ni lazima ushindane na ile system ambayo Mungu alikuwa ameiweka kabla yako wewe kuinuliwa juu. Hiyo system lazima inakuwa controlled na watu. Haleluya.
Amen.
Alafu pale unaposhinda ile system ni kwamba umeshindana na Mungu pamoja na watu wa kile kizazi na umeinuliwa juu. Ndio maana ikawa ni lazima mtumishi wa Mungu Yakobo ili ainuliwe juu ya Esau, ilikuwa ni lazima apigane na ile kingdom ya Esau, ambapo mbele yake ilikuwa ni kingdom ya giza, na giza ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Tukiendelea mbele utaliona hilo. Unaona kwamba wakati wana wa Israeli wamemjua Mungu wao walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu akamwambiaje Musa? Nipatie kitabu cha Kutoka 10:21 ili tuendelee kuhakikisha kwamba Mungu ndilo hilo giza ambalo watu wanaliita shetani.
Amen.
Mungu ndilo hilo giza ambalo watu wanaliita shetani.
Amen.
Na ukisikia watu wakiliita shetani, si watu tu, maana si wale watu wako na walimu wao.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wale walimu wao ndio hawaelewi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wale walimu wao ndio hawaelewi, maana kama watu wanaita hilo giza ambalo ni Mungu mwenyewe wanaliita shetani. Hawa watu si wako na walimu wao?
Wako nao.
Sasa hawa walimu wao ni kumaanisha hawajajua lolote kuhusu huyo Mungu.
Amen.
Wanamaanisha positive.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunasema vile? Wakati Mungu anamuinua mtu katika kweli na katika haki, kuna channel utapitia ili kuinuliwa.
Amen.
Na channel yenyewe huwa ninawaambia kila wakati, sio peremende na asali. Asali inakujaga baadaye. Peremende inakujaga baadaye.
Amen.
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 Maziwa yanakujaga baadaye.
Amen.
Amen.
Mahindi inakuja baadaye.
Amen.
Oh, unafikiria kwamba katika ufalme unakaribishwa na nini? Kumumunyege peremende. Haleluya.
Amen.
Amen.
Uungu kwanza hutangulia maradhi. Uungu kwanza hutangulia kunyongwa. Uungu kwanza hutangulia kunyonywa damu. Uungu kwanza hutangulia kufanyiwa mambo ya kukuumiza, na nitakupa sababu yake.
Amen.
Uungu kwanza ni kupigana na giza.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na giza ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Giza ni Mungu mwenyewe. Nipatie Kutoka 10:21 mpaka mahali nitakuambia imetosha.
Kutoka 10 mstari wa 21.
Haleluya.
Nitasoma ndani.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, Watu wapapase papase gizani.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono juu ya Misri ili kuwe nini?
Giza.
Maana giza ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Endelea.
Basi Musa akaonyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha yule Mungu ambaye unamjua, kama kweli unajua muumba wako, ni lazima ujue ako in charge ya hizo vitu zote mbili.
Amen.
Amen.
Ako in charge ya giza, full charge ya giza, na pia ako in charge ya nuru.
Amen.
Sasa lile giza ndio watu wanaliita shetani, lakini hapana. Haleluya.
Amen.
Lile giza ni Mungu mwenyewe, na walioko katika giza ni wale ambao wako chini ya adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hawa ni waasi na hawa ndio wanaitwa mashetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio. Yaani giza ni Mungu mwenyewe, na wale ambao wako chini ya giza ni wale waliomuasi Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haimaanishi giza ni la shetani, hapana. Ni Mungu amewapiga mashetani na giza.
Amen.
Maana giza ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Anatenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anatenda maajabu na siwezi kueleza. Anatenda maajabu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anafundisha vya ajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anafundisha vya ajabu na siwezi kueleza. Oh, anafundisha vya ajabu. Yeah. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo giza ni la Mungu mwenyewe na giza ni Mungu mwenyewe, na walioko gizani ni wale ambao Mungu amewalaani. Ni wale ambao Mungu amewalaani, na kile wanachokifanya gizani kinawaangamiza.
Amen. Amen.
Kile wanachokifanya pale gizani kinawaangamiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu huleta giza juu ya mashetani, maana ushetani ni uasi, lakini lile giza si lao, huletwa na Mungu mwenyewe juu ya waasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona, kwa sababu Moses alikuwa ameshamjua Mungu na alikuwa ameshajua kwamba giza ambalo ni Mungu mwenyewe sasa haliwezi kumdhuru. Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Kutoka 20. Wacha tuwape tu, wasije wakasema oh, hatujielewi. Hey, tunajielewa. Amen.
Amen.
Oh, tunajielewa, tunajielewa. Haleluya.
Amen.
Tunajielewa. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Mungu wa roho za wote wenye mwili ndiye mwenyewe huumba giza kwa wale waliomuasi, na wakao gizani ni wale ambao wako chini ya laana ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ambao umemjua Mungu, giza halikuwezi. Ndio maana giza Halikumweza Yakobo. Bwana, tumepigana huu muda wote mpaka kuna kucha, wacha nikuache. Mungu akathibitisha neno lake kupitia Musa, nyosha mkono, giza lije juu ya nini? Nipatie Kutoka 20 mstari 18. Mtumishi wa Bwana Musa alipoona mlima umejaa giza, yeye alijua Bwana ameshuka. Alijua Bwana ameshuka. Anzia 18.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho.
Ndio.
Kutoka 20 mstari wa 18 inasema hivi.
Ndio.
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu.
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu. Umeme na ngurumo. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe nasi tutasikia.
Haleluya.
Amen.
Alafu Musa akafanya nini?
Bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa.
Ehe.
Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu.
Ndio. Yaani watu hawakufunzwa utisho wa Mungu kwa hii dunia. Kile kitu waliambiwa tu, oh, Mungu ni baraka, wapendwa, Mungu na upendo, wapendwa, Mungu anaweza kukuponya, wapendwa, Mungu anaweza kukukomboa, wapendwa, Mungu. Alafu ndio usikie tena Yesu wapendwa anarudi, Yesu anakuja. Haleluya.
Amen.
Makelele tu. Kama vile walivyosema debe tupu hupiga kelele, lakini debe lililojaa maji hata uligonge vipi halipigi kelele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza hapa ili upate ufahamu.
Amen.
Endelea dada Defense.
Nitarudia mstari huo wa 20. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Ili kwamba msifanye dhambi. Sasa ule utisho wa Mungu, kule kunyongwa, kule kubakwa na vitu usivyoviona, wewe unabakwa tu. Kule kunyongwa na vitu usivyoviona, wacha bodyguard bwana. Ona majeshi hapo sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Roho wa Mungu amekasirika na wewe anaingia kwa ukuta wa na unanyongewa hapo hapo ndani. Mke wako akikuangalia, watoto wako wakikuangalia, nyanya yako ako pale, hawezi fanya kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umezungukwa na jeshi la taifa mzima, wakati Roho wa Mungu amekuingia kwa ajili ya adhabu hii, nakwambia tuliyaona, na ndio maana tunasema utanyonywa damu na mafuta ya tumbo, figo na maini zitakuliwa, utanyonywa.
Amen.
Mbona unaisema polepole, uko na hofu?
Down.
Haleluya.
Amen.
Ukishajua siri bwana, unatembea na ujasiri bwana.
Amen.
Ujasiri umeletwa na nini? Na kujua siri. Huwezi kuwa mjasiri kama hujajua siri bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaingia wale, wanachukua kile kitu ambacho wameambiwa wachukue, maana wametoka katika giza, na giza ni la Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea tuone Musa akafanya nini.
Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi.
Achia hapo.
Amen.
Maana pale ambapo kuna ile point ni kwamba Moses akalikaribia lile giza kuu ambalo Mungu alikuwepo.
Amen.
Hapo unaandika block letter red.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ishara za Mungu kuwepo ni kwamba pale Moses akaingia ndani ya lile giza ambalo Mungu alikuwepo, na alijua kabisa kwamba Mungu hawezi kumdhuru, maana amekwisha pigana.
Amen.
Yeah, hallelujah.
Amen.
Nipatie Kutoka 14 mstari wa 19. Wacha niwapee tu ili waelewe. Wacha niwasaidie ili kwamba wale walimu wao ambao wanawaambia giza ni shetani, waambie giza ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Nikakwambia kwamba watu wakisema shetani ni mweusi bado hawajui kitu.
Amen.
Weusi wote ni Baba Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Amen.
Giza totoro ama ni giza tororo? Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Malaika wa Bwana akatoka mbele ya jeshi la wana wa Israeli, akarudi katikati ya jeshi la Israeli na la Misri, huku akamulika giza na huku akamulika mwangaza.
Amen.
Ya? Sio kama tunaelewana?
Amen.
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 Nipatie 14 mstari wa 19 tushuke mpaka 20.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Mungu.
Haleluya.
Amen. Kutoka 14 mstari wa 19 inasema hivi.
Ndio.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli.
Yule yule malaika aliyepigana na Yakobo wakati ule. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yule yule malaika aliyepigana na Yakobo akamshinda. Huyo huyo malaika ndio leo ni lazima upigane naye umshinde.
Amen.
Amen.
Wewe ukifikiri utapigana naye ukiwa mlevi ama ukila jaba, atakumaliza. Huwezi pigana na malaika wa Bwana ukiwa mlevi, unanyongwa live.
Amen.
Ativuta bangi kabisa ile kwamba malaika wa Bwana umvutie bangi. Waulize Sodoma na Gomora kama wavutaji bangi wako kuchomwa moto na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uliza kama wakati wa Noa maji kwamba hayakumaliza walevi na wavutaji bangi enzi zile. Usidanganywe ati kuna vile ambavyo unaweza vuta bangi ukasikia malaika wa Bwana. Never. Utadanganyika hapo, utavuta mpaka mwisho wa siku unakufa na bangi yako mdomoni. Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma dada Defense.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao.
Ndio.
Na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao,
Ile nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao,
ikasimama nyuma yao.
ikasimama nyuma yao. Kumbuka waliokuwa nyuma ya Wamisri kina nani, nyuma ya Waisraeli kina nani? Ni Wamisri. Kwa hivyo ile nguzo inapoondoka mbele ije katikati ya Waisraeli na Wamisri, ni malaika wa Bwana huyo. Waulize wale makuhani wao, watakwambia ni shetani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kutufunulia.
Amen.
Endelea.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza.
Kulikuwa na lile wingu na lile giza. Haleluya.
Amen. Lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Haleluya.
Amen.
Usiendelee hapo chini. Achia hapo tu.
Amen. Amen.
Hapo chini ni kwa wakati mwingine.
Amen.
Amen.
Tunazungumza kuhusu giza, na giza ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Na wale ambao wanamuasi Mungu ndio huwa wanapigwa na lile giza.
Amen.
Maana giza ni kule kutomjua Mungu, na umeingia kwa lile giza kwa sababu ya kutomjua yule Mungu. Kwa hivyo ni lazima upigane na lile giza, upigane na yule malaika wa giza, upigane nao umshinde ili uingie kwa nuru.
Amen.
Alafu akwambie congratulations, you have done it.
Amen. Amen.
Mbele za yule malaika wa Bwana kunatangulia nini? Kunyongwa. Mbele za yule malaika wa Bwana kunatangulia nini? Kubakwa. Unabakwa na vitu usivyoviona.
Amen.
Wacha yule mtu ati unamuona pale unakimbia na hiyo roho inaweza kumuingia yule mtu akaanza kufanya hiyo kazi. Lakini huyo roho anaweza kafanya hiyo kazi peke yake.
Amen.
Baba, naomba kufunuliwa nawe, sitoki hapa usiponifunulia. Baba, naomba kufunuliwa nawe, sitoki hapa usiponifunulia. Haleluya!
Amen.
Malaika wa Bwana akawapiga Wamisri na giza, na malaika wa Bwana akawapea nuru wana wa Israeli.
Amen.
Giza ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Haikuishia hapo, ikafika wakati wa Suleiman, tajiri wa matajiri wakati wa kizazi chake, tajiri wa matajiri wakati wa kizazi chake.
Amen.
Aliongea nini kuhusu Mungu? Nipatie Mambo ya Nyakati wa Pili. Haleluya.
Amen.
Aliongea nini? Alifikiria nini kuhusu Bwana? Aliongea nini? Alitambua nini kuhusu Mungu? Ndio uje kutuambia hapa shetani anakaa gizani. Nani alikwambia? Mungu ndo anakaa gizani na analeta giza juu ya waasi. Waasi, yani giza haiko owned na mtu muovu. Haleluya.
Amen.
Giza iko owned na Mungu mwenyewe. Nipatie Mambo ya Nyakati wa Pili 6. Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa kwanza. Yale nisiyoona Bwana unionyeshe yale.
Yale nisiyoyaona Bwana unionyeshe.
Oh, yale nisiyoona Bwana unionyeshe.
Yale nisiyoyaona Bwana unionyeshe.
Oh, yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Oh, yale nisiyofahamu Bwana nifahamishe.
Yale nisiyofahamu Bwana nifahamishe.
Ee Bwana, Ee Bwana, nifahamishe.
Nifahamishe.
Amen.
Nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Bwana.
Amen.
Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene.
Bwana yeah, acha tucheke kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana alisema nini?
Ndipo Sulemani akasema, akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene.
Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini kwa sababu Sulemani amepigana na Bwana na akashinda, akaambiwa nini? Wewe nitakujengea nini?
Lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele.
Mbona hakuambiwa kwa hivyo sasa utakufa ukuje hapa gizani? Haleluya.
Amen.
Aliambiwaje? Nimekujengea wewe. Yaani sasa wewe umetoka kwa hili giza ambalo ni nini? Haleluya.
Amen.
Nipe. Napenda man DJ. Mungu akubariki kwa kazi njema unafanya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu Sulemani alikuwa ako radhi kumtii Mungu kwa kiwango kingine kwa kile kizazi. Yaani kumtii Mungu to another level.
Amen.
Sio ile level la nyanya yako bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe unafaa kuwa juu ya nyanya yako bwana.
Amen.
Amen.
Unafaa uwe juu ya mama yako.
Amen.
Unafaa uwe juu ya baba yako.
Amen.
Amen.
Yaani kumtii Mungu kwa another,
Level.
Level.
kwa sababu Sulemani alikuwa ako tayari kumtii Mungu kwa kiwango, ni kumaanisha alipoingia katika utiifu basi akatoka katika lile giza. Hebu nipatie katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 10. Oh. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Maana katika giza kuna mateso. Maana katika giza ndio uvuli wa mauti, na ni lazima utoke katika uvuli wa mauti uingie katika njia ambayo ni ya kumpendeza Mungu, alafu Mungu akuachilie. Mungu akuachilie. Bila kuingia katika ile njia ya kumpendeza Mungu hawezi kukuachilia, maana giza lake, giza lake. 107 kuanzia mstari wa 10. 107 kuanzia mstari wa 10. Oh, Baba, nakushukuru kwa wema wako Bwana. Oh, nakushukuru kwa ufahamu wako Bwana. Ye Baba, nakushukuru kwa wema wako Bwana. Ye Bwana, nakushukuru kwa ufahamu wako Bwana. Nisomee kwanza mstari wa 10. Asante Bwana Mungu wa majeshi.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Zaburi 107 mstari kuanzia wa 10.
107 kuanzia mstari wa 10.
Waliokaa katika giza
Waliokaa katika giza.
na uvuli wa mauti.
Unaona? Giza na uvuli wa mauti. Giza na uvuli wa mauti. Huwezi ukatenganisha giza na mauti. Na ndio maana wengi ambao wanafanya yale matendo maovu hawawezi kuepuka mauti. Na hapa tunapozungumza kuhusu mauti, hatuzungumzi mauti ya uzee mwema. Hiyo kwa Biblia imeitwa baraka. Kifo cha mtu mzee ni baraka.
Amen.
Mauti ni wakati vijana wameangamia.
Haleluya.
Amen.
Ndio nasema kwamba huyu amekumbwa na mauti kulingana na Biblia, sio kulingana na Kiswahili chao. Oh, kukufa ni kukufa. Lakini kulingana na Biblia imespecify wakati kifo cha laana ni kipi na kifo cha baraka ni kipi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma,
Wamefungwa katika taabu na chuma. Ondoe. Ama
kwa sababu waliasi maneno ya Mungu,
kwa sababu waliasi maneno ya Mungu.
wakalidharau shauri lake aliye juu.
Haleluya.
Amen.
Wakati wote mwanadamu amedharau shauri la aliye juu, ni kitu gani hufanyika? Huingia kwa mateso. Alafu yale mateso ndio wale makuhani wasiokuwa na ufahamu wanaita shetani. Anateswa na shetani. Anateswa na nani? Hapana. Anateswa na giza la Mungu. Anateswa na Mungu mwenyewe. Amen. Kwa sababu ameunganika na mashetani.
Amen.
Mashetani ni roho ya uasi. Haleluya.
Amen.
Na wakati wote mwanadamu amemwasi Mungu, anakuwa yeye ndio shetani. Na kwa sababu Mungu huadhibu mashetani, basi pale tunakuta kwamba ile adhabu inapoonekana, tunakuta kwamba system ya Mungu ya punishment inapata pale watu wanaanza kuteseka. Haleluya.
Amen.
Watu wanaanza kuteseka. Sio shetani anawatesa, ni Mungu anawatesa. Endelea.
Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna msaidizi.
Kwa hivyo Mungu anaweza akakutesa kupitia nini? Mwanadamu mwenzako. Mungu anaweza akakutesa kupitia nini? Mnyama. Mungu anaweza akakutesa kupitia nini? Upepo. Chochote kile Mungu anaweza akatumia kukutesa. Sasa yule aliyoko kimwili anamuona yule mtu anayemtesa, lakini haangalii yule Mungu aliyemtuma yule mtu kuja kumtesa.
Amen.
Nipatie Mambo ya Nyakati wa Pili 6:32. Yei, alafu ndo turudi pale pale kwa utaweka kidole hapo kwa 107. Mambo ya Nyakati, nataka niwape vifungu watu wa Mungu. Wakuvuka ng'ambo hiyo watavuka, lakini wakiendelea kudanganywa kwamba shetani ndo anawatesa, rafiki yangu, utatafuta shetani miaka yako yote na hutamuona. Miaka yako yote utamtafuta shetani, hautawahi kumuona, maana kile unachokiita shetani ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Maana giza ni la Mungu na nuru ni ya Mungu. Anzia mstari wa 24.
Nitasoma kwa uweza wa Mungu.
Soma.
Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 24. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe.
Kwa sababu amekukosa wewe. Kwa hivyo Mungu anamtumia yule adui yako kukuletea giza wakati wa mchana. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja ndugu. Mungu akubariki je. Tuendelee.
Kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliyowapa wao na baba zao.
Endelea kusoma mpaka mahali nitakwambia basi tafadhali.
Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, Kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo.
Lakini wasiomjua Mungu watakwambia miti imekatwa ndio maana mvua inyeshi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wasiomjua Mungu atakwambia kinachozuilia mvua isinyeshe, punguzeni kukata miti. Haleluya. Punguzeni kukata miti, maana wapi yuko Mungu ambaye anafunga mbingu mvua isinyeshe? Wewe
Amen.
Amen.
unatuambia tupande miti. Ni sawa, pandeni miti kwa ajili ya vivuli, lakini msituambie mnapanda miti kwa sababu ya mvua kunyesha. Umesahau kwamba kilichotangulia ili miti imee ilikuwa ni nini?
Ni mvua.
Mvua. Bwana akaangalia akaona hapa haipendezi, wacha niinyeshe mvua, na nchi ikatoa maongeo yake.
Amen.
Amen.
Leo unatuambia kwanza miti imee ndio mvua inyeshe. Haleluya!
Amen.
Pandeni miti kwa sababu ya vivuli na mbao na mambo mengine, lakini mambo ya mvua acheni Mungu.
Amen.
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 Mambo ya mvua acheni Mungu.
Amen.
Hiyo ni misemo tu. Sisi tunajua kwamba kilichotangulia sio miti, bali kilichotangulia ni mvua.
Mhm.
Amen.
Mungu alinyeshea mvua, alafu ardhi ikatoa maongeo yake. Wakati Mungu ametakabali kile ambacho mwanadamu anakifanya, basi mambo badilika.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii ni Holy Flame bana.
Amen.
Amen.
Yeah. Endelea kusoma dada.
Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo.
Uwatesa.
Watesapo.
Uwatesa.
Uwatesapo.
Mbona mimi sijasikia clear bwana.
Uwatesapo. Amen.
Uwatesapo. Mungu anapowatesa wale ambao wako kinyume cha neno lake. Rudia tena tafadhali.
Nitarudia mstari huo wa 26. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo.
Uwatesapo. Nani anafanya hiyo kazi? Ni Mungu. Ni giza la Bwana. Turudi zetu katika kitabu cha Zaburi 107. Ama unataka okay, soma basi mpaka 32. Soma mpaka 32.
Amen. Amen. Basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshe mvua nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi.
Ndio? Ndio? Haleluya.
Amen. Nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akiinyoshea mkono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukaapo.
Kwa hivyo mtumishi wa Bwana Sulemani, kando na kujua kwamba Mungu anakaa gizani, alitambua pia wale ambao wanamkosea Mungu lazima watapitia nini? Na ni nani anawatesa? Ni Mungu mwenyewe. Mpaka umfahamu Mungu kiasi cha kusema ai, hakuna mateso, upande juu, upande juu. Na ndio maana Yesu wakati ule akaambia wanafunzi wake, utakatifu wenu ni lazima upite wa Mafarisayo na Masadukayo ili mpate kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ili mateso ya kuondokee, ni lazima utakatifu wako umzidi yule mtu ambaye Mungu anamtumia kukutesa.
Amen.
Na kama wewe ni mlevi kama adui yako, Mungu atashuka kutetea nani? Wewe mwenyewe ni kahaba kama adui yako, Mungu atashuka kutetea nani?
Hakuna.
Anasema kwanza hapa ndo nitawaonyesha vile mtakulana. Haleluya.
Amen.
Hapa ndo nitawaonyesha vile mtakula.
Takulana.
Maana giza ni la Mungu na nuru ni ya Mungu. Nipatie kitabu cha Isaya 45 mstari wa 6 na 7. Oh, yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Amen. Yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Oh, yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu mtenda maajabu, yuko Mungu. Amen. Yuko Mungu mwenye nguvu zote, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu mwenye nguvu zote, yuko Mungu. Amen. Yuko Mungu muumba wa vyote, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu muumba wa vyote, yuko Mungu. Amen. Haleluya.
Amen.
Nipatie 45 Isaya, 45 Isaya mstari wa 6 na 7. Wewe ni Mungu. Haleluya.
Amen. Nitasoma kwa uweza wa Roho wa Mungu.
Ndio.
Isaya 45 mstari wa 6 na wa 7.
Ndio.
Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza.
Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mtenda maajabu.
Amen.
Lakini wasio stadi Mungu, wasiomjua baba yao, watakuamini giza ni la shetani. Shetani mwenyewe ni mweusi. Lakini wale ambao wanamjua Mungu watakwambia hapana, giza ni la Mungu na nuru ni ya Mungu.
Amen.
Lakini wasiomjua Mungu watakwambia huu ugonjwa kwanza ni wa shetani. Ndio maana nikawaambia, hebu kwanza kabla uniambie ugonjwa wa shetani ni upi, hebu nionyeshe ule ugonjwa ambao Mungu anasema na uleta ni upi.
Amen.
Alafu tutofautishe ugonjwa wa shetani na ugonjwa wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya.
Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya.
Mimi ni Bwana.
Alafu anasema nini? Umesahau. Alafu anasema nini? Haleluya.
Amen.
Yeah. Wanamaanisha po sifa.
Amen.
Wanasema mwenye anahuluku ubaya kwa wanadamu ni shetani. Na ni shetani ndo amefanya afu kwa kisu shetani si ndo amefanya nini? Kila kitu shetani, shetani. Yeah. Wacheni Bwana.
Amen.
Wacheni Bwana. Lazima upate kutambua uwezo wa uharibifu uko mikononi mwa Mungu na uwezo wa kutengeneza uko mkononi mwa nani? Mwa Mungu.
Mwa Mungu mwenyewe. Amen.
Giza ni la Mungu na nuru ni ya Mungu. Ndio maana akamwambia Amos katika kitabu cha Amos chapter 8 verse 1. Akamwambiaje Amos? Amos 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Usomee loud and clear.
Amen. Nitasoma kwa uweza wa Roho wa Mungu. Haya ndiyo aliyoyaonyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari.
Haleluya.
Na huwa ninawaambia nini? Wakati wote umeona kikapu cha matunda, matunda ya ubaya, jua Mungu anashuka kumwadhibu mtu mwovu.
Amen.
Na wakati umeona matunda ya wema amejaa kwa kikapu, jua Mungu anashuka kumlipa mtu mwema.
Amen.
Endelea.
Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli.
Mwisho wao umewajilia.
Umewajilia. Sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile.
Nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio. Mara kidogo mwana wafwa, kidogo mundumu wafwa, kidogo mundumu amekufa, mara kidogo Alafu anasema huyu Mungu amempenda ndio maana ameondoka. Kesho kilio kingine, huyu Mungu amempenda ndio maana ameondoka. Kidogo tena. Yeah? Mizoga inakuwa mingi pale.
Amen.
Mungu amempenda ndio maana ameondoka. Yaani inabadilika kwa huyu, lakini tufanye nini? Oh, salama tutaonana kule si wapi? Yeah? Na ile ni zile nyimbo zao anaziweka, salama tutaonana huko. Oh, safiri salama si nini? Nani amekuambia? Hii ni adhabu ya Mungu.
Amen.
Ndio nawaambia always angalia lifestyle ya huyo mtu. Angalia lifestyle yake, anaishi maisha aina gani, ili upate kutambua hii ni adhabu ya Mungu.
Amen.
Yeah, hallelujah.
Amen.
Endelea.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila.
Mizoga itakuwa mingi. Alafu anakuambia watu wanapokufa wengi ati hivi Mungu ni kuwapenda amewapenda. Hii ni laana. Ni laana kutoka kwa Bwana. Kulingana na maisha ya wakazi wa huko.
Amen.
Mambo anayoyafanya hayamfurahishi Mwenyezi Mungu. Alafu Mungu anakuja na mbinu ya kuangamiza wote kwa pamoja.
Amen.
Ni neno la Mungu. Hii Biblia imeandikwa miaka mingi sana kabla nizaliwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sasa ameiweka ndani yetu.
Amen.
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 Tuendelee.
Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka?
Yaani wale ambao wameshikilia zile nafasi za kibiashara. Amen.
Amen.
Wameshikilia zile nafasi za uongozi. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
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 Lakini lengo lao ni kumdhulumu mtu mnyonge na kumtungia sheria za kizungu mingi, mpaka maskini watu anakuja pale hajui hata kizungu. Anaambiwa saini hapa, yeye ana saini tu, kumbe kile kizungu hata kimemnyang'anya shamba lote. Maana anakuja na vizungu vingi. Maskini watu pale ananyang'anya shamba lake kupitia kizungu, maana hajakielewa. Haleluya.
Amen.
Ndio hawa wanazungumziwa hapo. Watu aina hiyo si ati wameanza kuwa leo, walikuwepo hata wakati wa nani?
Wa Amos.
Lakini walifanyika nini? Mungu alibadilisha mchana wao ukakuwa giza. Saa 6 za mchana wakakufa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akabadilisha mchana wao ukakuwa giza. Saa 6 za mchana. Tuko na kitendawili, tutakifunua wakati mwingine. Si leo.
Amen.
Kwa muda wa Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea dada.
Na sabato nayo tupate kuandika ngano.
Mkiipunguza efa na kuiongeza shekeli.
Wakipunguza efa na kuongeza shekeli, yaani kupunguza kipimo na kuongeza bei. Hawa watu walikuwa kuanzia kitambo, si ati wameanza kuja leo. Maana ile tabia ya wale watu ilikuwa inatengenezwa na roho. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekubali kupagawa na ile roho ya ule wakati, roho ya kunyanyasa, roho ya kunyang'anya, roho ya kufanya mambo kama hayo yaliyo kinyume cha Mungu. Haleluya!
Amen.
Roho ya kupandisha bei ya vitu ili mnyonge aendelee kuteseka na wazidi kumcontrol. Amina, ndugu Douglas, imekubalika. Haleluya.
Amen.
Inaonyesha kimeeleweka. Endelea.
Mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu.
Mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu ni sawa. Unaweza ukauzia mtu unga kilo 1 umuuzie 400. Hiyo ni sawa kweli?
Si sawa.
Hapana.
Na kama tumepitisha bungeni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo atakuwa anatengeneza sheria za kumdhulumu yule maskini. Alafu yule maskini anazidi kuwa mtumwa hata akiwa kwake nyumbani.
Kwake nyumbani.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Anazidi kuwa mtumwa hata akiwa kwa mlango wake hapo nje. Maana nafikiria hivi nitafanya nini? Lakini lengo la Mungu kuleta hilo giza ni ile kwamba yule maskini amrudie Mungu, alafu Mungu ashuke na kumtetea maskini.
Amen.
Alafu wale ambao wanatumika kuleta uharibifu, Mungu mwenyewe anawaambia naleta giza langu saa 6 mchana.
Amen.
Amen.
Malaika mtoa roho. Haleluya.
Amen.
Malaika mtoa roho anashuka saa 6 mchana ba. Endelea tuone, si mambo yangu hayo. Endelea kusoma hapo uone. Saa zenyewe kamili ni saa ngapi mtu anaanzanga kufanyiwa hivyo?
Amen. Amen. Taendelea mstari wa 6.
Ndio.
Tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu na kuziuza takataka za ngano.
Imagine. Na kuziuza hata si ngano safi, takataka za ngano. Yaani wakupandishie maisha mpaka mfumako kwako, wakati unatoka kwako nyumbani, ukifika pale kwa milango yao ya chuma, watu hauna nguvu ya kugonga ile geti wala kufinya ile kengele. Alafu ukifika pale ukikuja kufunguliwa kijeuri na mjeuri. Naweza pata kazi angalau nikapate unga. Lakini kwanza si utapita hapo. Unafikiria vile matumbo yanakunata, lakini wao wenyewe ndio wanafaa.
Sababisha.
Ila ni nini? Kwa njia hiyo ndio wanadamu watamrudia Mungu.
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 Maana ni Mungu mwenyewe anaamrisha hayo mateso. Maana wote wameasi na wako ndani ya giza la Mungu. Hasa katika yale mateso, ndio hapo hapo katika hayo mateso, wewe ambaye unateswa mtafute Mungu, alafu yule ambaye anatumika kukutesa anakufa saa 6 mchana.
Amen.
Amen.